Siku umeaibishwa, unaitwa sehemu ambao hawakupenda, Bwana anaenda kukuinulia huko huko. Utapokea simu hata kwa watu usiozijua, kama ilivyotokea kwangu kwa sasa. Simu zinaingia za kualikwa kwenye nini? Wameona Mungu akitenda kutoka mbali, anarudi Yerusalemu kwako. Wameona Mungu akitenda kule, simu zinakuja kwamba tunakuhitaji mtumishi wa Bwana, tumeona utumishi wako, hakika kazi ya Bwana inayotendeka kwako ni njema, uje na huku kwetu. Hata wasiokuwa wa kabila la kwenu watakuita, hata wasiokuwa taifa la kwenu watakuita, hata kwenye dhehebu ambalo lina sheria ngumu za kiimla imla, za kiimla imla, za kirumirumi watakuita, wanasema tumeona sheria ya Bwana kinywani mwako, tumeona hekima ya Bwana iko ndani yako, kama ilivyokuwa nyakati za Daudi. Hebu njoo mtumishi wa Bwana utuambie na sisi tupone. Ukifika pale wanakuta wanakuambia wewe una shida, wewe una shida, katika jina la Yesu. Okay, ugonjwa yeyuka. Kama ulikuwa hutembei, tembea, kwa sababu iko agano linaloishi ndani yako. Oh, haleluya, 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 haleluya. Hey! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwenye damu hapa mnaniruhusu nimalizie kwenye damu hii, ili tukiita damu na tukiitumia watu wasishangae. Bwana Yesu, ni mistari michache tu. Bwana Yesu asifiwe. Asema hivi 12:24, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyiza, tutainyunyiza kwenye dhabihu za kwetu. Manake tukinyunyiza kwenye dhabihu za kwetu hapa, kwa sababu sio kuhani wa zamu. Right, ingekuwa kwenye ratiba tunasema kuhani tushirikishe meza ya Bwana kwa damu ya kunyunyiza kwenye nini? Kwenye mioyo ya kwetu. Lakini haizuru, tutatumia, tutanyunyiza kwenye zile dhabihu, tutaungamanika na mbingu. Bwana asifiwe. Ukipewa ufunuo, mimi huwa nashiriki na familia yangu. Kwa sababu toka Mungu amenipa ufunuo huo, kila nikishiriki naona mabadiliko makubwa sana, haijawahi kutokea. Na nikishiriki nikitoka hapo ni mtu mpya. Na kama nilikuwa naona I say, wale watu wataanza kujipatanisha. Nikwambie kuna watu wengine walishawahi kunichukia huko ninakotoka.